Yanga wameendelea kuweza kujichimbia kileleni mwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara mara baada ya jana kuweza kutembeza kichapo kingine kwa Ruvu Shooting, na ushindi huo wa mabao 2-1 umefanya Yanga kuendelea kuweza kusalia kwenye kilele hicho cha ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Cedric Kaze ambaye ni kocha wa Yanga mara baada ya mchezo kuweza kumalizika alizungumza vitu vingi, ikiwemo kuweza kuwapongeza kwanza wachezaji kwa namna ambavyo waliweza kuweza kupambana au kuweza kujituma kuweza kuhakikisha pia timu inapata matokeo ya ushindi, na ilikuwa hivyo. Na ametoa pongezi kwa wachezaji wote, lakini pongezi nyingine kwenda kwa mpinzani wake ama kocha ambaye alikuwa kwa upande wa Ruvu Shooting, namzungumzia Charles Boniface Mkwasa Master, na jinsi ambavyo mchezo ulikuwa. Pia amezungumza vitu vingi sana, nitakupa nafasi ya kuweza kumsikia hapa Cedric Kaze. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini nikukumbushe uweze kujiunga kama, niseme asante kama tayari ulishakwisha kuweza kujiunga na taarifa hizi na nyingine nyingi zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Tufuate kwenye Twitter na Instagram Voice Kitaa TV, au nifuate mimi hapa Real Boy Eva kwenye Twitter na Instagram, itakuwa ni mpango mzima hapo na mengi zaidi tutaweza kufahamishana. Sasa nikupeleke kuweza kufahamu yale ambayo yamezungumzwa na kocha Cedric Kaze, lakini tathmini yake kwa jinsi ambavyo ameutazama mchezo ulikuwa ni mchezo wa aina gani na mengine mengi ambayo yanasikika au anayazungumza Cedric Kaze. Na burudani nafikiri mashabiki na wapenzi wa Yanga waliweza kuipata.
Asante sana. Kitu cha kwanza ni kupongeza wachezaji wangu wenye wamecheza kwa, naweza sema kama kwa high level football, offensively, defensively. Tulikuwa tunajua kama ni mchezo wenyewe hautakuwa rahisi. Timu ngumu, timu yenye iko very very well organized, ina kocha mzoefu, anazoea ligi, lakini na sisi tulikuwa tunataka to make statement kama na sisi Yanga tuko hapa na kuna chenye tuko tunatafuta na tutafanya nguvu zote zinawezekana juu tukipatikane. Naweza sema kama huyu mchezo ukiuangalia kama uko ngambo ya coaching staff unaweza shangaa gisi tumefunga magoli mawili tu. Juu naona tulikuwa nafasi ya kufunga zaidi ya mawili. Kuna vitu mchezo vinatuma mchezo unakuwa mgumu. Tumeshindwa penalty pale pale tukafanya kosa wakatusawazisha, lakini kitu kikubwa ni positive mind. Positive mind yenye imekuja pale pale, tukacheza vile vile gisi tunataka kucheza na paka tukafunga goli ya pili, na after pale tungeweza hata kufunga zingine goli, unfortunately hatukuweza, lakini kikubwa ni pointi tatu zenye zimepatikana leo, zimetoka kwa timu ngumu. Hiyo sasa ni furaha kubwa kwa sisi. Asante.
Kuna swali jamani, au mwalimu amemaliza kila kitu?
Siwezi sema kama mabadiliko, si understand what you mean. Unaamini wachezaji wenye wanacheza pale wala efficiency ya kwao, improvement ya kwao? Leo nimeiona Sarpong amefunga goli mbili ye mwenyewe, leo anakuwa goli tano, wa kwanza kwa goli saba, haiko mbali yake sana. Nawaza kama lakini hiyo mimi sitaiita improvement juu ni kitu chenye kimetokea leo. Kwa kusema tuseme kama palikuwa improvement, tunataka consistency, yaani mtu akifanye vitu mechi mingi zaidi, hapana kwenye mechi moja. Ile ni naita kama ni vitu vyenye vinapita kwenye mchezo, lakini na wachezaji wenyewe wanapaswa kuwa na ile mental, ile Kuwa strong mentally, juu kuna vitu vyenye vinapitika kwenye mchezo havielekei ngambo yako. Kama havielekei ngambo yako, sasa njoo unaonaga difference ya wachezaji. Kama vielekei ngambo yako lakini unaendelea na push, ile njoo inaonesha mchezaji mwenye iko strong mentally. Lakini vile ni vitu vya kawaida, nitamwambie vile bishaisha, alicheza mchezo mzuri mpaka pale, aendelee kufanya vyenye alikuwa anafanya. Vya penalty bishaisha, hatuwezi tukabirudisha nyuma, na tunajua kama wenzake watasaidia kwa kusema ile mistake imepatikana tuivute, na wamesaidia wakafunga goli ya pili. Ile mistake mpaka leo hatuikumbuki sana. Saidi ni mchezaji mwenye ana kiwango kizuri, ana experience, alicheza professional miaka inafika inapita 15 Ulaya, tena kwenye timu kubwa. Tuna imani kabisa kama ni mchezaji mwenye atakuja kuongezea, sio kuongezea ile aseko tufunge magoli, hapana. Atakuja kutuongezea ile experience ya kwake, atakuja kuongezea confidence na kwa wale wachezaji wengine wenye wako pembeni yake wakimuona pale na leadership ya kwake, na yeye waongezee confidence juu kutokufunga magoli sio kusema kama wachezaji ni wabaya wala nini, lakini kuna saa confidence ya kwao ni ndogo, lakini pakikuja mtu mwenye ana level up ile confidence, wanaweza wakafanya vizuri zaidi.
Ni Cedric Kaze, kocha wa Yanga. Umesikia kile ambacho amekizungumza na ametoa tathmini kuhusiana na mchezo jinsi ambavyo ulikuwa, lakini pia wachezaji wake kwa jinsi ambavyo walicheza, kwa jinsi ambavyo pia walipambana. Tumeiona Yanga ikicheza kwa kasi kubwa na mengine mengi ambayo pengine tutarajia kuweza kuiona Yanga ikiendelea kubadilika siku hadi siku, na tumeona jinsi ambavyo mtu kama Michael Sarpong kwenye mchezo siku ya jana, kwa jinsi ambavyo amecheza ameonyesha kama kuna kitu hivi ameanza kukibadilisha, licha ya kwamba kumekuwa na kelele nyingi na mambo mengi yanayozungumzwa kuhusiana na yeye kushindwa kuperform ndani ya kikosi hicho cha Yanga, lakini nafikiri ameanza kurudi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo imekuwa na jinsi ambavyo mambo yanakwenda. Big up sana kwa Zuhura Abdurrahman, anasema hivi ni Onzima ana nini jamani? Anauliza hivyo, lakini pia big up sana kwa Zakaria Sospita, lakini pia big up kwa Apolonia Peter kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini pia big up sana kwa Ali Hamza, Abdullah Ali, lakini pia nitoe big up kwenda kwa Petro Mwalongo, Papli Gwanda, bila kumsahau Zarna Mwanajimba, Sauda 123 na wengine wengi tu ambao big up nitaendelea kuweza kuzitoa kwenye taarifa zetu zitakazofuata kupitia hapo Voice Kitaa TV. Mtazamo wako, maoni yako ni yapi? Yaandike, alafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi, lakini muhimu sana ni kukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kupata uhondo wa taarifa hizi popote pale ambapo utakwepo. Nikutakie wakati mwema.
Wape salamu.